Wakati tulipokuwa zetu Moshi, wewe si kwenda. Si tulikuwa Moshi babu. Wanaambia Moshi weekend ilikuwa kama South Africa vile.
Safi, inapendeza.
Si ndio? Wakati tuko Moshi bwana, Rayvanny pia alikuwa na show kule na Harmonize pia alikuwa na show kule. Sasa miongoni mwa kitu ambacho Rayvanny alipanda kwenye stage akafanya freestyle ambayo ni kama ilienda kama diss fulani hivi, kama watu walichukulia kama ni diss kwa Harmonize. Lakini Harmonize amekuja, si ameiposti. Imeshakuwa unamsema mtu hapa anakuambia nitumie hiyo.
Tumie.
Tumsikie kwanza Rayvanny afu nije na jambo lake.
Kuna wengine waliposti picha kwa maringo, wakiwajimu wananyenyua vyuma vya isidingo, tena wakatoa hadi six pack za kwenye ulingo. Saizi wanaweka mpaka mabango barabarani, wako single. Unaweza jiona uko chuo, kumbe upo kindagate. Nimeshaga dogo janja yupo, ila iliniwoya kaja peke yake.
Umeona bwana, huyu hata Vanny Boy Rayvanny. Sasa Harmonize bwana alivyoiona vile kaipost afu kasemaje? Sema wewe bro, hivi mapenzi ni nini? Au unatakiwa ufanyeje ndio upendwe? I can't believe I'm single again. Sema siku nyingine usituite wengine sisi wazazi wako tuliotengana. You are so talented Vanny Boy. Watu wakaanza, mbona tena sio wazazi wako waliotengana, anamaanisha nini? Rayvanny sikaja naye kajibu. Akamwambiaje? Freestyle ni utani, don't take it personal. Akaja tena chini yake akamwambiaje? I'm doing my music in a very positive way. It's just a freestyle we do joke, don't take it personal. Usiwaze uzazi tu, usikute unamsema mume mwenzio. Wameanza sasa. Watu wakasema bwana Harmonize pale mbona alikuwa amemaanisha tu ile wazazi walotengana kwamba yeye na Kajala labda wametengana, Vanny Boy alikuwa anatoka na Paula. Sasa Paula kwa bwana Makonde si anaenda kama faza. Si ndio ama ni aje?
Mimi naona ndio hivyo hivyo.
Sasa mbona wamefika huku kwa mume mwenzio tena kwamba kuna lolote linawezekana?
Kuna lolote? Mnaliona lolote jamani?
Kamati kuu ianze uchunguzi wa ghafla.
Wanangu.